Hawapendi kupiga magoti kumtafuta Mungu. Unapomwambia njoo tuombe kwa pamoja, anasema maombi mimi siendi wiki hii, nasubiri wakati ya kuombewa tu ndo nitakapokuja. Lakini nataka nikwambie kwamba liko nguvu katika maombi. Haleluya! Biblia inasema aina hii haiondoki ila kwa kufunga na kuomba. Kuna mambo mengine unaweza kukaa miaka ufanikiwi, lakini katika maombi ya kufunga na kuomba, Jehova anaweza kufanya jambo kwa ajili yako. Kila wiki tumekuwa na neema ya kuwa na mhubiri. Tumebaki na wiki hii inayoanza leo, alafu na ile wiki nyingine itakaoanza ile wiki nyingine, alafu tukiingia ile wiki ya tatu itakuwa wiki ya mwisho. Haleluya. Wiki tutakuwa na mtumishi wa Mungu Apostle Bethania Simon atakuwepo hapa kuanzia kesho. Atakuwa nasi mpaka Jumapili. Alafu wiki ile nyingine tutakuwa na mtumishi wa Mungu kutoka Arusha, Pastor Nzapa anakuja kutoka Arusha kwa ajili ya ile wiki nyingine. Lakini wiki ya mwisho tutakuwa na kongamano kubwa sana mahali hapa. Tutakuwa na waimbaji wengi sana, wengi sana watakuwepo. Tutakuwa na kongamano kubwa sana tarehe 11 mpaka 18 tutakuwa na kongamano kubwa kwa ajili ya kumaliza maombi yetu ya siku 40. Na hiyo kongamano litakuwa na ubiri wakubwa sana. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Apostle na Dr. Livingstone Banjagala ambaye tayari atakuwa ametoka China kwa ajili ya kurudi, atakuwepo nasi. Tutakuwa na Nabii Pires naye atakuwepo. Tutakuwa na wahubiri wengi sana watakuwa nasi. Tutakuwa na Apostle Elias Mwingereza, tutakuwa na Bishop Katembo, tutakuwa na Bishop Samuel Jombo na wahubiri wengine wengi, waimbaji wengi watakuwepo. Tunategemea kuwa na Bahati Bukuku, tunategemea kuwa na wakina Tuma Injole, tutakuwa na waimbaji wengi sana watakuwa nasi katika ile wiki ya tarehe 11 mpaka 18. Mahali hapa Yesu atainuliwa kwa jinsi ya kipekee. Haleluya. Mahali hapa ile wiki ya mwisho, Biblia inasema ele mwisho kuliko mwanzo. Ile wiki ya mwisho ambayo tutakuwa tunamaliza maombi yetu ya siku 40, na kuambia usikose. Siku ya mwisho tarehe 18 tutakuwa na ibada kubwa sana. Tuna wageni rasmi tumewalika, wengine ni wabunge, wengine ni madiwani, wengine wanatoka mikoani. Tuna wageni maalum na wageni rasmi. Mgeni rasmi watakuwepo hapa tarehe 18 siku ya mwisho. Na ile siku ya mwisho tutakuwa na sadaka aina mbili. Sadaka ya kwanza tutakuwa na sadaka ya kumbukumbu, kubeba kitu chochote unachotaka kubeba, kusema nataka hii ibaki kumbukumbu nyumbani mwa Bwana, au ibaki kumbukumbu kwa baba yangu wa kiroho, mchungaji wangu Apostle PK. Lakini pia kitu cha pili tutakuwa na sadaka ya shukrani ambayo tutakuwa tunamwambia Yesu asante kwa kumaliza maombi haya. Nataka nikwambia kwamba Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Haleluya. Ongeza tena makofi ya shangwe kwa Yesu. Leo ni